Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix. Lakini pia kama ukikosa hapa, sehemu pekee ya kuipata ni kwenye application ya SMX app huko Play Store. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Fatuma alisalimia kumaanisha kwamba alikuwa ametuona na amekuja pale. Na wakati ule pia tulikuwa tumemwona mama mdogo ambaye yeye alikuwa hajatuona. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya sita. Ukweli ni kwamba Fatuma alikuwa ni mzuri sana. Hata nguo zake ambazo alikuwa amevaa usiku huu, licha kwamba gauni lake refu lilikuwa na maua maua, hata kichwa chake kilikuwa wazi kabisa, zikionekana nywele nyeusi ndefu ndefu, na pia ni kama alikuwa amejiremba vizuri usoni hivi. Alikuwa amepaka wanja na rangi ya mdomo, na kwa macho yake makubwa ya duara ni kama alikuwa anatazama tu nusu, yani kama vile alikuwa anasinzia hivi. Hata macho yake yalipokutana na macho ya kaka pia tukamwona vile Fatuma alikuwa anatazama chini kwa aibu. Safi tu, habari yako, alijibu vile kaka ambaye Ukatoliki ulikuwa umemjaa kweli kweli. Alikuwa anahisi kwamba akiitikia wa alaikum salam hatakuwa ameingilia dini za watu wengine. Nilikuwa nadhani kwamba hutokuja, nimekawe mpaka nikachoka, alizungumza vile Fatuma kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa aibu ndani yake. Kwa nini nisije jamani? Sema Prosper alisahau kabisa kunipatia ujumbe wako, ndio kanipatia jioni hii, alijibu vile kaka ambaye macho yake ni kama yalikuwa yanakagua mwili wa Fatuma hivi. Tukiwa tunasubiri tu kusikia kwa hamu kile ambacho kaka alikuwa ameitiwa, mara tukamwona Fatuma alikuwa anatazama upande wa madukani na kushtuka kwa nguvu kweli kweli. Mtume kaka huyo, alizungumza vile Fatuma, na sisi tukatazama upande ule ambao alikuwa anatazama yeye, na wote tulimwona Mpemba akiwa ameongozana na vijana wawili walikuwa wanatembea kwa kasi kuelekea upande wa nyumbani ambako mama mdogo alikuwa anaelekea muda mfupi uliopita. Ni wazi kabisa kwamba kaka alimtambua Mpemba na kushtuka sana, akamtazama Fatuma. Yule ni kaka yako? Aliuliza vile kaka kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio, ni kaka yangu, asije nikutani nikiwa hapa ikawa balaa. Basi naomba nikuage, nimefurahi sana kukuona. Asante sana kwa kuitikia wito. Ukihitaji basi mtume Prosper aje aniambie, alizungumza pale Fatuma, kisha aliondoka zake kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea. Sidhani kama kaka aliweza kusikia maneno ya mwisho ya Fatuma, maana tayari alikuwa ameshageuka na kutazama kule ambako alikuwa anaelekea kina Mpemba. Prosper, jitahidi kuharakisha tuwahi kumwokoa mama mdogo Irene, alizungumza pale kaka, na kisha akaanza kuondoka na sisi tulikuwa tunafuata. Huwa kina Mpemba walikuwa mbele yetu mita kama 50 hivi. Mama mdogo hatukuweza kabisa kumuona. Na mbaya zaidi, manyunyu ya mvua yalikuwa yameshaanza kuongeza kasi na kushuka kwa wingi kweli kweli, ambapo dakika kama mbili mbele tuliona mvua inaanza kushuka kabisa, tena ilikuwa ni mvua kubwa kabisa. Kaka Dennis aliongeza mwendo na sisi tukawa tunaongeza mwendo kwa kukimbia. Tulitembea huku mvua ilikuwa inatunyeshea. Mbele yetu akina Mpemba nao walikuwa wanatembea kuelekea kule ambako tulikuwa tunaelekea sisi. Nadhani wao walikuwa hawajatuona kabisa. Zaidi walikuwa wanaongeza mwendo, bila shaka walikuwa na muwai mama mdogo Irene, kwa sababu wakati tunakaribia kufika nyumbani kwa kina Eva tuliona wakiwa wanaanza kukimbia wakiwa wanamkimbilia mama mdogo ambaye sasa tulianza kumuona. Ilikuwa ni mara baada ya kufikia mwanga wa taa za nje uliokuwa unamulika katika eneo lote la uwanja wa kina Eva. Kasoro kwenye kibaraza ndio kulikuwa na giza tu. Nadhani ndio ile taa ambayo alikuwa ameenda kununua mama mdogo wa Irene. Hapo tulimwona kaka Dennis naye alikuwa anatoka mbio kuwahi kule kwa kina Mpemba. Alikuwa anatuacha sisi tukimfuata kwa mbali, na mvua ilikuwa inaendelea kunyesha tu. Niliweza kuona kina Mpemba alikuwa anamfikia mama mdogo aliyekuwa amelewa chapa chapa kabla hajafika kibaraza na kisha kumzunguka. Maya, niambie sasa unanipatia ama hunipi? Aliuliza pale Mpemba, na huku mmoja kati ya wale vijana ambao walikuwa pamoja na Mpemba alikuwa amemshika mama mdogo wa Irene. Hapo tulimwona mama mdogo akiwa amedua tu kwa mshtuko, maana hakuwa ametegemea kabisa kutokewa na tukio kama hilo. Alibaki tu anatetemeka na huku alikuwa anamtazama Mpemba kwa macho ya huruma tu. Nauliza kwamba utanipatia mwenyewe ama nikufanyie unyama? Aliuliza pale Mpemba ambaye yeye pamoja na wenzake hawakumuona kaka ambaye alikuwa anawajia mbio mbio tu. Naomba niache, nitakurudisha vitu vyako vyote, alizungumza pale mama mdogo Irene kwa sauti ya uoga hivi. Sina haja na vitu.
Mimi nataka unipatie, alizungumza vile Mpemba na kisha akamshika mkono. Twende ufungue mlango tumalizane mapema tu, alizungumza vile Mpemba, na huku alikuwa anamsogeza mama mdogo kwenye kibaraza. Alikuwa anasaidiwa na mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wamekuja nao. Kwa usalama wenu wenyewe, naomba muwashe huyo mwanamke mara moja, alizungumza vile kaka Dennis, na huku alikuwa anawasogelea mbio mbio. Na hapo ndipo wote walipogeuka na kisha kumtazama kaka. Ni kama walikuwa wameshtuka kasoro mama mdogo ambaye huyu ni kama alikuwa ameacha tabasamu la mshangao hivi. Ehe. Na wewe sasa umejileta mwenyewe. Na tena wewe ndio ninayekuchukia kama nini wewe, alizungumza vile Mpemba ambaye huyu alikuwa bado tu amemshikilia mama mdogo, na huyu yule mwingine alikuwa anamwacha mama mdogo na kusogea kule ambako alikuwa anatokea kaka ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele ya kijana yule mwingine. Dogo, sasa kwa usalama wako mwenyewe bora ujikatae, yani ondoka zako sasa hivi kabla hatuja kuharibu sura yako ya kusichana sichana hiyo, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana. Naposema kwamba kwa usalama wenu namaanisha kwa usalama wenu kweli kweli. Naomba mmwachie huyo mwanamke na kisha muondoke, alizungumza vile kaka. Na hapo tulisikia wale vijana wawili pamoja na Mpemba walikuwa wanaangua kicheko cha dharau kweli kweli. Inaonekana kwamba dogo hujui habari yetu sasa. Inaonekana kwamba dogo hujui habari yetu ni ipi? Sasa ngoja tukuonyeshe, alizungumza vile yule ambaye alikuwa karibia na kaka, na huku alikuwa anajaribu kunyosha mkono wake na kumshika ukosi wa shati la kaka Dennis eneo la kifuani. Hapo sisi ambao tulikuwa tumeshakaribia katika eneo hilo tulimwona kaka akiwa na udaka mkono wa yule jamaa na kunyonga kwa kuzungusha na kisha akamsukuma kwa nguvu. Tulimwona huyu jamaa akiwa anarudia hatua kadhaa nyuma na kujikosa kosa kuelekea kwenye tope, na huku alikuwa anajishika mkono kuugulia maumivu tu, lakini hilo halikuwa hoja kwa yule mwingine ambaye huyu alihamaki kweli kweli. Unajifanya mbabe si ndio? Alizungumza vile mwingine, na huku alikuwa anamvamia kaka kwa lengo la kumtanika ngumi ya mkono wa kulia, lakini kwa upesi ambao kaka alikuwa amejaliwa, nilimwona akiwa anakwepea upande wa kushoto kwake, yani kulia kwa yule jamaa, na huku alikuwa anaudaka mkono wa kulia wa yule kijana wa Mpemba. Hapo nilitaka kufumba macho kwa sababu nilishajua kinachofuata ni kitu gani, maana huwa namuonaga kwenye mazoezi yake pale anapokwepa upande wowote ule huwa kinafuata kitu gani. Lakini nilikuwa nimeshachelewa kabisa kufumba macho yangu. Niliweza kumwona kaka akiwa anaacha ngumi moja nzito kwenye ubavu wa kulia wa huyu kijana, na kwa alikuwa bado tu ameushikilia mkono wake, na kisha akazungusha ule mkono wa kijana na akauleta mgongoni kwake, alafu akamfyetua miguu yote miwili huyu kijana aliyejibwaga chini, na kwa ilikuwa nasikika sauti ya kama ukuni umevunjwa hivyo, ungesema kwamba kijiti labda kikavu kimevunjika. Mama, mkono wa, alilia yule kijana kwa sauti kubwa ambayo iliashiria kwamba alikuwa katika maumivu makubwa kwelikweli. Wakati ule ule wa kwanza naye alikuwa anamvamia kaka. Hapo nikajikuta nilikuwa napiga makelele mwenyewe. Usiende, usiende, maana nilikuwa najua kabisa kinachoenda kumpata ni kitu gani, lakini bado haikusaidia kitu, maana tayari alikuwa amesharusha ngumi kuelekea kule kwa kaka ambaye huyu hakujihangaisha kuipangua kabisa kama vile ambavyo wanafanya kwenye mazoezi. Alipisha kidogo na huku alikuwa anamwacha yule ambaye alikuwa analia pale chini. Yule jamaa akaja na kupitiliza. Hapo kaka Dennis alimtwanga ngumi moja ya shavuni, nusu tumwagiwa damu zilizokuwa zinatoka mdomoni mwa huyu jamaa ambaye huyu alipotaka kupiga kelele tuliweza kuliona jino lake lilianguka chini kutokea mdomoni mwake. Ile tu anageuka kwa ghadhabu akakutana na ngumi nyingine za kifua kiasi cha kumfanya kate pumzi kwa sekunde kadhaa, na kitendo cha kujibwaga chini ndicho kilichokuwa msaada kwa yule jamaa. Hapo kaka sasa akamtazama Pemba ambaye bado alikuwa amemshika mkono mama mdogo Irene, na huku alikuwa kama ameshikwa na bumbuazi hivi. Nadhani sasa mmeshaelewa niliposema kwamba muachieni huyo mwanamke kwa usalama wenu, alizungumza vile kaka Dennis kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na ghadhabu. Umeambiwa kwamba uniache wewe mshenzi, usikii? Alizungumza vile mama mdogo, na huku alikuwa anainua goti la mguu wake na kugonga sehemu za siri za Mpemba ambaye huyu aliacha mkono wa mama mdogo Irene na kujishika sehemu zake za siri na kisha akapandisha tumboni. Na mimi na Eva tulikuwa tunacheka kweli kweli. Wakati Mpemba akiwa anajishika tumboni kugulia maumivu ya kupigwa kengere zake, mama mdogo akamwongezea kofi la usoni pale pale. Unang'ang'ania nikupe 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 nikupatie kitu gani sasa? Unadhani kwamba mimi ni duka la ushirika ama? Alizungumza pale mama mdogo Irene, na huku Mpemba alikuwa anachomoka mbio kuingia kwenye kichaka cha upande wa kulia wa nyumba ya kina Eva, ambako huko ulikuwa na upande wa madukani, ikionyesha kwamba aliona kazi kuifuata barabara.
Na alikuwa anafuatiwa na wale wenzake ambao walijizoazoa pale chini na kuanza kukimbia kule ambako alikuwa amekimbilia Mpemba mpaka walipotoweka kabisa. Tuliwaona kaka pamoja na mama mdogo alikuwa anatazamana na kisha walitabasamuliana, na huko mama mdogo alikuwa anatazama chini kwa aibu tu. Asante. Walikuwa wanataka wanifanye vibaya, alizungumzia pale mama mdogo kwa sauti iliyotawaliwa na aibu, na huko alikuwa anatazama chini. Kaka Dennis hakujibu kitu zaidi, alibaki tu akiwa anacheka cheka mwenyewe. Walionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanahitaji kupatana upya. Ukweli kitendo kile kilinifurahisha sana. Hata sijui ni kwa sababu gani, lakini vile walivyogeuka mabubu ndio waliniuzi zaidi. Walibaki kama mabwege tu na wala hakukumbuka kabisa kama tulikuwa tumeloa chapa chapa. Mama mdogo, nasikia baridi, alizungumza pale Eva, na hapo ni kama mama mdogo na kaka walishtuka na kugundua kwamba kumbe tulikuwa tumeloa. Hapo mama mdogo akatoa fungo na kisha kufunga mlango. Nilimwona kaka alikuwa anajiandaa kama kuondoka hivi. Eva, mkaribishe mchumba wako ndani basi akavue nguo zimeloa, alizungumza pale mama mdogo, na alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Kwani Prosi utaenda kuvaa nguo za kike? Aliuliza pale kaka, na huku mimi nilikuwa nazama ndani. Sikusubiri kabisa upuuzi wake. Kwani ni vibaya mtu kuvaa kanga ama kitenge cha mpenzi wake? Aliuliza pale mama mdogo Irene, ambaye sasa alikuwa anamtazama moja kwa moja kaka, na sisi tukaachana nao na kukimbilia chumbani ambako kama kawaida yetu tunapokuwa peke yetu tunaanza kale mchezo ka kibaba mama na kibaba baba. Na kama ilivyokuwa vyumbani, mara baada ya kuvua nguo tu Eva kainama na kisha kushika kitanda, akataka tufanye kama ambavyo alikuwa anafanya kina kaka na mama mdogo jana usiku. Na huku kwa mbali tulikuwa tunamsikia mama mdogo akiwa anamuomba kaka amsaidie kuweka taa kwenye kibaraza. Safari hii sikufanya kwa muda mrefu sana, maana muda mfupi baadaye tulisikia mama mdogo na kaka wakiwa wanakuja chumbani, na sisi tukajifanya kama tulikuwa tunavaa nguo hivi. Fanyeni haraka basi kaka Dennis abadilishe nguo, alisisitiza vile mama mdogo, na huku alikuwa anachukua moja kati ya vitenge vyake na kumpatia kaka. Sasa nitavaa kitenge mpaka saa ngapi? Aliuliza vile kaka, na huko na mimi pia nilikuwa najifunga kanga shingoni kama ambavyo alikuwa amevaa Eva, na kisha tulikimbilia sebuleni, na huku tulikuwa tunamsikia mama mdogo naye pia alikuwa anatoka. Kwani utaondoka sasa hivi Dennis? Hilo ndilo ni swali ambalo alikuwa ameliuliza mama mdogo pasipo kupatikana jibu kutoka kwa kaka, ambaye dakika chache baadaye aliingia sebuleni, na huko mama mdogo alikuwa amewasha video na alielekea jikoni kuandaa chakula. Mimi na Eva tuliendelea tu na mchezo wetu ya kitoto. Kaka alikuwa anatazama video mama mdogo ambaye huyu alikuwa bado tu amevaa nguo zake mbichi ambazo zilikuwa zimekamata katika mwili wake. Aliwasha moto na kisha kuelekea chumbani mwake. Umependeza sana, yaani utadhania ni baba mwenye nyumba kabisa, alizungumza pale mama mdogo wakati anapita pale sebuleni. Kaka hakujibu chochote zaidi tu alitazama makalio ya mama mdogo ambayo haya yalikuwa yanaonekana vyema kabisa kutokana na nguo za mama mdogo kuloa na kukamatia mwili. Dakika chache baadaye sasa mama mdogo alitoka chumbani mwake akiwa amevalia kanga moja, na huko kila ambapo alikuwa anapiga hatua makalio yake yalikuwa yanatetemeka kwa nguvu kweli kweli kwa namna ambavyo alikuwa amependeza. Nikajikuta nilikuwa natamani kama vile Eva naye angekuwa kama mama mdogo. Pole na kuacha peke yako, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Usijali, mimi na cheki zangu movie hapa. Nakumbuka kaka alikuwa anatazama filamu ya Jackie Chan inayoitwa Drunken Master, ile ya Master Mlevi hivi. Mama mdogo aliingia jikoni na kisha kutoka akiwa ameshabandika sufuria la maji ya kupikia ubwabwa. Nimekuwekea huo mkando wa ngumi uone wenzako wanavyopigana kama wewe, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anapita kuelekea chumbani kwake. Kaka aliisha kucheka tu mwenyewe. Safari mama mdogo alitumia muda mrefu kidogo mpaka alipoonekana tena kule sebuleni akiwa ameshaoga na kuvaa nguo kama ya jana. Japo ya leo ilikuwa na rangi ya pinki, lakini iliweza kuangaza mpaka nguo ya ndani kabisa, na lile umbo lake matata likaleta picha ya kuumiza moyo na kuamsha dude kabisa. Ngoja sasa niweke chakula jikoni, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anaelekea jikoni ambako huko dakika 10 baadaye tulianza kusikia harufu za ubwabwa kutoka huko jikoni. Na wakati ule ule pia mama mdogo akaja pale sebuleni na kukaa karibu na kaka Dennis kama ambavyo alikuwa amekaa jana. Hapo kilipita kimya kifupi. Mama mdogo, naomba nisamehe sana kama mchana nilifanya vibaya, lakini kweli ule jamaa sijui ndio mumeo yule alifanya vibaya sana yani, alizungumza pale Dennis na kisha kumsimulia jinsi alivyokuwa kule madukani wakati mama mdogo alikuwa ananusurika kumgonga Eva na gari lake.
Naona haja kuniomba msamaha Dennis. Ni kweli kabisa kama ulivyomsikia wewe mwenyewe kwamba ameniacha. Yule ni James. Alikuwa ni mume wangu mimi. Na kama ulivyomuona leo amekuja kunionyesha mke wake mpya. Alizungumza pale mama mdogo Irene kwa sauti fulani ambayo hii nilishindwa kabisa kuitafsiri kama ipo kwenye hali gani, kama ni huzuni ama ilikuwa ni furaha. Kwa hivyo mliachana muda mrefu sana au? Mbona sasa ni kama na watoto wakubwa tu? Aliuliza pale kaka Dennis, jambo ambalo hata mimi binafsi nilikuwa napenda sana kulijua, maana wale watoto walikuwa ni wakubwa kweli kweli. Hapana. Tumeachana mwezi uliopita tu, alizungumza pale mama mdogo Irene, na huku alikuwa anamtazama kaka Dennis kwa macho ya tabasamu hivi. Sasa alikuacha kwa sababu gani? Aliuliza vile kaka Dennis, ambaye kiukweli niliona macho yake alikuwa anatazama baadhi ya maeneo nyeti ya mama mdogo Irene, kama vile kifuani, usoni, mapajani pia, na aliweza kuona vyema kabisa sehemu hizo kutokana na gauni hilo ambalo alikuwa amevaa lilivyokuwa linaangaza. Hapo nilimwona mama mdogo akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa sekunde kadhaa, na kisha aliinua uso wake na kumtazama kaka Dennis usoni kama vile alikuwa anataka kujibu swali lake hivi, lakini hakuweza kusema kitu kwa sababu alitabasamu tu kwa aibu na kutazama chini tena. Hata sijui nikwambieje Dennis, mwenzako naona aibu, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anachekacheka kwa aibu mwenyewe. Kwa nini unaona aibu? Ama alikufumania nini? Aliuliza pale kaka Dennis, na huku alikuwa anamtazama mama mdogo ambaye huyu alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa aibu tu. Yaani kama ingekuwa ni kufumaniwa basi ilibidi nifumaniwe jana, kwa sababu sijawahi kabisa kutoka nje ya ndoa yangu. James ndio mwanaume wangu wa kwanza na sijawahi kabisa kutembea na mwanaume yeyote mwingine mpaka jana ambapo nimelala na wewe. Alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anaushika mkono wa kaka na kukilaza kiganja cha mkono wake juu ya paja lake, na hapo ni kama kaka aliweka umakini zaidi kumsikiliza mama mdogo. Unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo mama mdogo? Aliuliza vile kaka Dennis kwa mshangao kidogo. Najua kabisa uweze kuamini kwa sababu mimi ndiye niliyekushawishi tufanye jana. Lakini ukweli niliamua kufanya vile makusudi kabisa, na sababu nilikuwa nakupenda kutoka moyoni. Na hata ulipokasirika pia niliumia sana. Nimeshinda nalia kutwa nzima leo. Jana ujio wako na msaada wako alionipatia jioni hii umenifanya nijisikie furaha kubwa sana Dennis. Umeonyesha kwamba unanipenda sana. Alizungumza pale mama mdogo Irene, na huku alikuwa anachezea vidole vya kaka juu ya mapaja yake na kumfanya kaka azidi kushangaa tu. Sasa ni kitu gani kilimfanya mume wako aache mama mdogo? Aliuliza pale kaka Dennis, na hapo mama mdogo alitabasamu kidogo kabla ya kuzungumza. Nitakueleza kila kitu Dennis, wala usiwe na haraka. Subiri kidogo niandae chakula alafu nitakusimulia tu kila kitu. Si tunalala wote hapa leo au? Aliuliza pale mama mdogo, na huku alikuwa anainuka na kuelekea jikoni ambako huko alikaa kwa dakika kama 5 hivi, na kisha akatuita tuende kumsaidia kuandaa maji ya kunawa pamoja na ya kunywa kwa ajili ya kupata chakula. Kaka hakuwa ametoa jibu lolote zaidi ya kutabasamu tu. Saa 4 kasoro za usiku ndio muda ambao mimi pamoja na Eva tulikuwa chumbani tu. Tulilala kitanda kile kile ambacho tulilala jana. Taa ilikuwa imezima muda huu, tayari Eva alikuwa ameshapitiwa na usingizi na mimi nilikuwa nimeshaanza kusinzia. Ndipo sasa nilipomwona kaka Dennis alikuwa anaingia mle chumbani na kupanda pale kitandani na kitenge ambacho alikuwa amejifunga. Kaka aliyekuwa amelala chali alitulia tu kitandani akiwa anatazama dari kama vile kuna jambo alikuwa anawaza hivi. Na huku kwa mbali nilikuwa nasikia mama mdogo alikuwa anafunga milango ya nje na kuzima taa za ndani, alafu akaingia chumbani pia. Yeye alisimama katikati ya vitanda vyetu na kuanza kuvua nguo zake, yaani alivua lile gauni ambalo alikuwa amelivaa na chupi yake pia. Alafu nikamwona akiwa anamsogelea kaka pale juu ya kitanda na kumtoa kile kitenge ambacho alikuwa bado amejifunga tu. Alimwacha dudu lake likiwa wazi kabisa. Alafu kile kitenge sasa mama mdogo alitupa chini na kisha alipanda juu ya kitanda na kufanya kama vile ambavyo alikuwa amefanya jana. Yaani alikalia juu ya kaka usawa wa dudu kama vile alikuwa anaendesha pikipiki hivi. Mimi mzito eh? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa analaza kifua chake chenye maziwa makubwa makubwa kiasi kwenye kifua cha kaka. Hakuna mwanamke yeyote mzito mbele ya mwanaume, hasa hasa mwanamke huyo ukiwa unampenda, alijibu vile kaka, na huku alikuwa anasogezea na midomo yao.
Walianza kupeana mate. Niliwaona wakiwa wanaendelea tu kunyonyana nebi zao na huko mikono yao ilikuwa nashikana shikana katika sehemu mbalimbali za miili yao. Wakati mama mdogo alikuwa anamshika kaka usawa wa mashavu na kuingiza vidole masikioni, kaka alipeleka mikono yake kwenye makalio makubwa ya mama mdogo na kisha kuanza kuyapapasa kama vile alikuwa anayakanda kanda hivi. Kabla sijamuona alikuwa anapenyeza mkono sasa kwa chini na kuanza kumchezea kwenye kitumbua. Hapo nikamwona mama mdogo alikuwa anatikisa kiuno chake taratibu, akisema kwamba tayari walikuwa wameshaanza kupeana dudu. Muda ule mimi usingizi ulikuwa umeshanihama kabisa. Nilibaki tu nikiwa natazama mchezo wa kaka pamoja na mama mdogo ambao huu ulianza kwa mbwembwe nyingi kweli kweli, tofauti na mchezo wetu na Eva. Wao walikuwa mara washikane chuchu, mara mama mdogo acheze dudu ya kaka, na huku alikuwa amekaa vile vile kama walivyoanza. Yaani kaka chini, mama mdogo juu. Na ndivyo hivyo hata jana walivyoanza pia. Walikuwa wameanza vile vile, maana nilimwona mama mdogo akiwa anainuka kidogo na kisha kuikamata dudu ya kaka na kisha kailengesha kwenye kitumbua chake na kuikalia. Halafu mchezo ulianza. Mchezo ulichukua dakika 15 hivi. Nilimsikia mama mdogo akiwa anazungumza maneno mengi sana kwa sauti ambayo ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa anazidiwa na utamu. Oh, Dennis. Dennis, dudu yako tamu. Alafu naweza Dennis. Unaweza na naomba unitie mimba. Mwenzako nakupenda, unanifanya vizuri Dennis. Maneno hayo ya mama mdogo Irene akanifanya hata mimi pia nisisimshe dudu na kuanza kumkumbatia kwa nguvu Eva, ambaye huyu alikuja kushtuka kutoka usingizini kutokana na usumbufu wangu. Na mimi sasa nikaendelea tu kumkumbatia kwa nguvu Eva, na huko nilikuwa natazama mchezo kati ya kaka na mama mdogo. Hata akili ilipomkasa wa Eva pia naye akaanza kutazama mchezo ule mzito wa kikubwa ambao sasa uliingia katika hatua ya pili ambapo alibadilisha mtindo. Kaka alikaa kabisa na kuegemea ukutani, na kwa mdogo Irene alikuwa vile vile amemkalia kaka hivi kama alikuwa amepakatwa hivi. Sasa nilimwona mama mdogo akiwa anakata mauno taratibu, akiwa anafanya kama vile alikuwa anakokona hivi. Mchezo ule haukudumu kwa muda mrefu sana kabla kaka sasa hajamlaza mama mdogo naye akapiga magoti, na huku alikuwa ananyanyua kiuno pamoja na makalio madogo na kuyalaza kwenye mapaja yake. Hapo nilishuhudia mchezo ambao nilikuja kujaribu miaka 6 baadaye. Kaka alikishika kiuno cha mama mdogo na kukibana kisawasawa, na huku alikuwa anasukuma nje ndani kiasi cha mama mdogo kuzidi kutoa sauti za kulalamika utamu, sambamba na kutoa ahadi pamoja na maombi mbalimbali kweli kweli. Asi utamu unanipatia mpenzi. Dennis, Dennis, sitoacha kukupenda mpenzi wangu. Dennis, nitakupatia unachotaka mpenzi wangu, naomba usiniache. Unajua bana, hapa nimekumbuka kitu. Ngoja kabla sijaendelea, hapa nimekumbuka kitu. Mimi wakati nasoma sekondari nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Sasa wakati wa story, wakati wa break ule, unajua mnapiga stories hapa na pale. Sasa jamaa akawa anasimulia kwamba wakati yupo kwenye show na mpenzi wake. Sasa show imekolea pale, akashangaa dem sasa anaanza kuomba msamaha kwa vitu ambavyo hata havijulikani. Baby, naomba msamaha kwa vita ya Somalia. Naomba msamaha kwa vita ya Syria baby. Naomba msamaha kwa vita. Naomba msamaha kwa vita ya Iraq. I say. Alikuwa anazungumza pale mama mdogo ambaye sasa hakuwa anazungumza taratibu kama mwanzo. Alikuwa anazungumza kwa kupaza sauti. Hapo nikamwona sasa Eva naye alikuwa anaanza kujigeuza na kujiweka sawa, na kisha akaanza kunivutia upande wake wa juu. Oh. Tamu baby. Endelea mpenzi. Unajua kufanya vizuri kuliko hata James. Naomba unitie mimba mpenzi wangu, nizae mtoto na wewe. Yalikuwa ni kati ya maneno ambayo mama mdogo alikuwa anarudia rudia tu kuzungumza. Hata walipomaliza mchezo wao na kujipumzisha kwa dakika kadhaa pia, na huko alikuwa na hema kama vile mijibo iliyotoka kuwinda. Mama mdogo alikuwa amelala kifudifudi, ametawanya miguu yake, na huku kichwa chake, kifua pamoja na mguu wake wa kushoto ulikuwa juu ya mwili wa kaka ambaye huyu alikuwa amelala chali. Alikuwa na upapasa papasa tu mgongo wa mama mdogo wa Irene. Hivi mama mdogo, ni kwa nini mara nyingi unapenda sana kusema nikupatie ujauzito? Aliuliza pale kaka Dennis kwa sauti nzito ya kichovu hivi, na huku sisi tulikuwa tunaanza kama mchezo ketu kama kawaida.
Yaani vinyi bado mjarala tu nyie? Aliuliza vile mama mdogo, na sisi tukajikausha kimya kabisa, mimi nikiwa juu ya Eva. Wao wakatulia kidogo na kisha nikamsikia mama mdogo akiwa anajibu swali la kaka. Kwani wewe haupendi kupata mtoto na mimi? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti fulani nyororo ya uchovu, na huku alikuwa anainua uso wake na kumtazama kaka usoni. Si unajua tena kwamba mimi bado ni mwanafunzi nasoma. Sasa nitawezaje kukuhudumia wewe pamoja na mtoto jamani? Aliuliza vile kaka kwa sauti ile ile nzito vile vile. Hilo haliwezi kuwa tatizo kabisa Dennis. Na tena nitakusaidia hata pesa ya matumizi ukiwa huko huko chuo. Si umeshakuwa mpenzi wangu tayari au? Aliuliza pale mama mdogo, na huku alikuwa anacheka kivivu hivi. Lakini si nitakuwa ni mzigo mkubwa sana kwako. Yaani unamlea mtoto na uko unampatia matunzo pia baba wa mtoto? Alizungumza pale kaka kwa sauti ile ile nzito, na huku alikuwa anacheka kivivu, na mama mdogo naye alicheka kidogo vile vile. Hilo sio tatizo kabisa Dennis. Mimi na mshahara mkubwa tu. Kwa mwezi napokea 50,000, unadhani haitoshi kweli? Aliuliza pale mama mdogo na kumfanya kaka ashangae kidogo. Lakini utawezaje kuchanganya watoto kwa kuzaa na wanaume tofauti mama mdogo? Aliuliza pale kaka, na hapo mama mdogo akajiinua kidogo mpaka usawa wa kifua na kumtazama kaka Dennis usoni. Unamzungumzia mtoto gani Dennis? Mimi bado sijabahatika kupata mtoto, alijibu vile mama mdogo safari hii kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kidogo. Hapo kaka ndipo alipogundua jambo. Ndio sababu ya mume wako kukuacha au? Aliuliza vile kaka Dennis kwa sauti tulivu, na mama mdogo akaitikia kwa kichwa kabla hajaendelea kuzungumza. Hiyo ndio sababu kubwa na chanzo cha manyanyaso pamoja na masimango Dennis. Nimezunguka kwa madaktari na waganga, nimetumia dawa za kizungu kwa dawa za asili pia, lakini bado sijabahatika kabisa kupata mtoto. Ilikuwa ni sauti ya huzuni sana kutoka kwa mama mdogo Irene. Hapo kaka alitulia kidogo na kisha kauliza, madaktari waligundua kitu gani juu ya tatizo hilo? Aliuliza vile kaka Dennis ambaye pia anasomea udaktari vile vile. Wao hawajagundua kitu zaidi, wanasema tu sina tatizo lolote lile, alijibu vile mama mdogo kwa sauti ya kukata tamaa. Kaka alitulia tena kwa sekunde kadhaa na kisha kauliza swali, lakini mbona yeye amebahatika kupata watoto nje ya ndoa? Hapo mama mdogo alitabasamu kidogo. Kwa hilo kwa kweli mimi siwezi kujua Dennis. Kama ana mtoto hiyo ni siri yake, alijibu vile mama mdogo. Hapo kaka alitabasamu kidogo na kumtazama mama mdogo na kuuliza swali, lakini naomba usinifikirie vibaya kabisa, alizungumza pale kaka Dennis, na mama mdogo alicheka kidogo. Kwa nini tena Dennis unasema hivyo? Mimi siwezi kukufikiria vibaya mpenzi wangu, sawa? Alijibu vile mama mdogo Irene. Hapo kaka Dennis alitulia kama vile alikuwa anawaza swali la kuuliza hivi, na kisha alimtazama mama mdogo kama vile alikuwa anajiuliza ataweza kulijibu swali hilo ama atachukia tu na kumfikiria vibaya. Mama mdogo, ameshawahi kutoa ujauzito kipindi cha nyuma? Aliuliza vile kaka Dennis. Je, mama mdogo Irene atajibu majibu gani? Atalichukia swali hilo ama ataliona la kawaida? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu. Mimi naitwa Felix.